Welcome to the RC Podcast. Yeah? Hapa ndio number one home of stories. Sisi tunasomea ma confession. Msikize venye dunia inaenda, what people are passing through, and maybe you can learn one or two things, and also you can be able to give someone advice on how they can be able to approach life and especially deal with the issues they are going through. So leo wacha tusikie hii story. Remember to subscribe and comment and like and share. Yani hii channel ikuwe big. Hii ni channel yetu, si ndio? Wacha tuende. Hi RC, please hide my D. Nimekuwa your silent follower, but today I think I need your advice. So iko hivi, tulipatana na huyu jamaa 2022 nikiwa bartender, of which si kupenda, nilikuwa nafanya hizo zote hivyo zote, at least nisaidie our last born juu huh? Juu born alikufa tukabaki na guka. Born ni nani? Ni father ama mother? Okay. Na guka, of which mamu alikuwa single mom, so ni mama alikufa. Yeah. Tumekapitia tukigrow up, especially mimi na bro yangu mdogo. Venye nilimaliza shule nilikuja na hii kama mboch late on, huh? Later on, mse tulikuwa tunachop na yeye akaniconnect na job ya club 2019 nikafanya. Sasa 2022 nikameet na huyu jamaa nikapata ball. Sasa hapo ndio mnaharibingi maneno. But in between kuna demu amewahi ni call akanishow ako na mtoi wa huyu msee. Nikimaliza akasema z, nikimuuliza akasema z, hadi nikauliza bro yake mkubwa akasema z si wake. Sijui ni mambo ilifanyika akiwa school. Stupid me nikakubali kukaa kwa mapenzi. Little did I know nikapata ball around May 2022. Tukasumbuana. Wakati mmoja nilipata simu yake wanaongea na huyu dem akimuuliza mtoi ako aje. Hey, hey, hey. And to make matters worse, hata dem alikuwa anaenda kwao akasema z o ni dem alikuwa anamtafuta. I ignore the red flag around the... Okay, I ignore the red flag. Hizi stories hazikuwangi punctuated, so elewa. Around Dec msee akanicheat na huyo dem, nikajua through chats, na saa hizo nilikuwa nimebakisha one month nipate mtoi. Tukafight na he assured me hiyo mambo ameacha. Tuseme haleluya, haleluya tena, amen. Mjinga mimi nikaamini, nikazaa Jan 2023, akakosa kazi. Mungu ni nani? Lakini Mungu na yeye tukastruggle hadi sometimes I could call my ex na mshow niokolee ni kubaya. Angetuma pesa na kunishow nisiwahi teseka akiwa hai. Ui, kumbe nilikuwa nimefanya ujinga, sikufuta chats. Akaona. Tukafight, akanishow nitupe line, hataki kuona nikiongea na mtu. Nikafanya hivyo. Mind you, hakuwa job. Bado kuna wakati nilikuwa nakaa hata njaa na niko na mtoi mdogo. Later alipata job akajishikilia kidogo. Around mtoi akiwa miezi 9 tukaenda kwao na tukarudi naye. Mtoi akiwa mwaka, that is 2024, sasa job ikawa down, tukaenda kukaa kwao almost 5 months. Tukarudi naye mtoi akiwa na 1.8 months. Msee 1 year 8 months, yeah. Msee akacheat na demu wa club such that angeenda kulala anakuja morning ananishow alikuwa ulevi tu. So after hayo yote nikamshow tuhame from that place to another county, of which tulifanya hivyo thinking will change and meant it. Venye tulihama 2025 June, nikasema Oktoba niende home nisalimie kukaa na sis. Kukaa home only kurudi nikapata lip gloss chini ya kiti. Nikamuuliza nani alikuwa huku, cause mimi I don't use this. Akaruka na kusema he was with his male cousin. Nikacall kuzo yake akasema mimi Kuna venye siwezi leta dem kwako. Mungu na yeye ni nani? Hiyo siku, hiyo usiku namba ikacall, nikapick. Ni dem, nikamshow so ni so amelala ana, okay. So amelala but ikiwa ni, akiwa job, But ikiwa ni job naweza muita. Akanishow okay. Nikamshow amelala but ikiwa ni job naweza muita. Akanishow I know who you are, you are his baby mama, na alinishow we uleta mtoi weekend. Wah. Nikasema zi, mimi ni wife. Nikamshow hata nilipata lip gloss kwa hao, kumbe ni yako, nilikuwa ocha mimi. Akasema yeye alikuja akalipa room. Tukakulana akaenda. Sijui usiku nikamcall akanitumia nduthi nikaletwa kwako na nikamshow thanks, sikuwa najua. Tukafight with the same statement, nika change, nita change. Ukimuuliza mbona hivi, anasema wewe unikazia sex. Mind you ni wale wase wanaweza kukula siku mzima. Mean, sisi wa less than one minute hatuna maoni. Siku mzima, eh? Minute after minute. Hata nilisahau kukushow demu ati kuna demu alipewa ana nini watu wanaandika, alipewa ya green venye alikuja kwangu before sex, na akaniuliza ama ndio sasa utumia hiyo ndio nini exactly. Nikajijazia huyu msee hutumia madawa kujiongeza nguvu juu ya sex, and that's why kila saa hata mkulane mara ngapi atasema wewe umkazia. Mind you, kuna wakati unakuliwa hadi unafeel uchungu ukitembea. Hey, tukafight juu ya hiyo, akanishow atachange na hata waiongea na yeye, of which yeye ukimshika na dem mara ya kwanza huwezi pata akiongea na yeye tena. So tena fight ikakuja nikiwa nimeenda kuanika nguo, bwana ya mtu akiwa amenisimamisha kunishow niambie bwanangu acha kushinda akipigia bibi yake na chats kila saa. Sikuwa najua eti demu alikuwa amesave kwa simu, ananishow kila saa anamcall juu ya bill za pombe, ananishow plot moja ananishow ama anaishi plot moja na sisi na huwa wana home pamoja usiku. Hiyo kitu almost killed me, and since I was used to his behavior sikufikiria plot moja. So yeye hupata job sometimes far, akikaa ka 3 weeks anakuja. So alikuja Dec 21. Ikifika hii mwezi nikakosa periods, nikapima nikapata niko na ball. Sikumshow 'cause singeitikia mimi anishow nile na yenye amenipitisha. So nilishow sis and we talked with a certain doc na bwana anamjua. I forgot to mention mtoi akiwa ka 10 months nilipata ball na tukasema nitoe, so tulienda kwa huyu doc. Okay. So akanishow I share screen. Kibahati mbaya yule doc akatuma message before nitoke. Message akasema tunaambiana nini first oh, akasema tunaambiana nini first, singesema niko na ball, so I lied, but late akakuja kujua ukweli na mimi nikamshow mimi siwezi pata mtoi mwingine juu venye yeye unitreat. Akajam akasema yeye anataka kuniacha a move on. Nikasema sawa. Akaambia cousin yake akujie nguo na nikampatia. Then after tumeongea 2 days akarudisha nguo, sikuwa na wasi wasi. Okay, my question is, huyu mzee ako na right ya kunijamia eti nilikuwa nataka kutoa ball behind his back? Labda si yake. Mind you, mimi sijai mcheat but ameni hurt so much such that kuamini atachange ni ngumu. Please, if you need to pause, just summarize the story.
Then please remember nilikuja kulearn age ya huyu msee niko older na 2 years. It hurts venye nilikuwa napata mtoi na iliniuma 'cause I needed someone older than me. This is why nakwambia watu wanakuwa na watu hawajui. Si eti ni ukweli, si eti ni uongo nasema. I keep saying it all the time that people really don't take time to know who they are dating. Hata miaka tu, hata jina. Watu hukaa na mtu na hawajaijua jina yake. Na wanakuja si eti amemuuliza ile jina, amuulize jina yako ni gani. Ni ile amejua jina juu maybe juu ya M-Pesa. Notice ati aliambiwa jina. Yeah? And it always gets you in trouble because now ni kama kupitia shortcuts. Eh? But it's hard to change a cheater. Hii inatakanga mkono wa Bwana. Ni either ukubali yeye atakuanga na kucheat tu ama uamue tu utembee. Hakunanga njia ingine hapo katikati juu kama someone ameshikwa na hiyo spirit ya umalaya wenye unasema, it's hard for them to change. That's what I can tell you. I've seen my friends, I've seen my, yes, let me say my friends. Marrying, wanashindwa, wana marry, yani, they can't abandon. Most men especially, you see now when, tuseme, if they didn't try these things wakiwa wadogo, and some of them begin experimenting wakiwa wakubwa, yeah? So it's the same thing even women, those who didn't experiment when they were married young. Inafika point now wamechoka na marriage, now they want to ku-experience vitu different. So unapata anapata hivi, anapiwa hapa, anapiwa pale. It's the same thing with men. So some start early, wanakuwa addicted with sex, they continue throughout their lives. And some others begin late and they continue throughout their lives. But also others get salvation. So sometimes it takes the hand of God and some change. But once you have been with someone, you can always see if they are going to change or not. But then you see now, such a people are good manipulators. So every time you find them, they have cheated and all this, they know you are your breaking point. So wana ile weak point ndio wana hit, they know what to tell you and promise they will change. But then you see now, those are white lies, lakini you always buy them because they know where to hit. Yeah? So kwanza pia ati ni mtu myoung kuliko pia hiyo ina make vitu zikuwe complex, lakini mshaenda kwao, mshajuana, again, wewe ni bibi na bwana ama but also ukiona place unateseka sana, there is no honor in suffering. Hakunanga honor. Mtu asikudanganya ati there is something you are going to gain from suffering, especially in a place whereby someone doesn't value you. Someone has to see the value in you. Otherwise, there's no point of staying together with that person. Yeah? So, members, if you have anything you can be able to advise her, hizi vitu mnaangalia hizi, mnazisoma hizi story, mnazisikiza vizuri, and then you try to also help, yeah? So comment, mwambie asikie what she can be able to do. Yeah? From this side, kindly subscribe, tell a friend, tell a friend, wakuja hapo wasome hizi story. Cheers. Na pia if there's something you want us to change, of course tumeanza from bedroom with the time as mnatusupport, tukipata pesa ya YouTube tutaanza tukiadvance ama namna gani? See you next time. Cheers.